Huwezi ukashinda kwa ghiliba ukadhani utaongoza chama kwa ghiliba au nchi kwa ghiliba au hata taasisi yote. Huwezi ukashinda sijui kwa upanga ukadhani unaweza ukaiendesha nchi au chama kwa upanga. Sio kweli. Sisi sio mbuzi, sisi sio punda, sisi sio ng'ombe, ni watu wazima hapa. Na sio sisi tu. Na nataka niwaambieni kuna gharika inakuja. Nataka niwaambieni kuna gharika inakuja na hawatoweza kuizuia kwa ghiliba. Watu wamewagundua, watu wamewaona. Leo kila ukiwashauri kitu wewe ni timu fulani wewe. Kila ukiwashauri kitu wewe ni msaliti. Kila ukiwashauri kitu wewe ni CCM. Yani hawataki kushaurika. Wanataka wakisema wao ni kun fayakun. No reform, no reform. Sawa, no reform, no elections. Ni kweli. Lakini sisi wote ni viongozi. Sisi wote ni Watanzania. Sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni watu wenye akili. Sasa tujadilini, tunakwenda. Hakuna mjadala. Usijadili. Wewe umetumwa wewe. Unatumika na CCM wewe kuzuia no election no reform. Aka. Hebana, haya sasa tunatekelezaje, tunaanzia wapi? Huyu Mrema huyu anatumika huyu. Mbona hakuyasema wakati alipokuwa ndani? Nani anasema tukiyasema tulikuwa ndani? Na kuna jambo la hovyo linasemwa semwa sana kwamba eti no reform wameirithi. Ni kweli wameirithi. No reform ni vichwa hivi ndio vilivyotengeneza strategy, ni vichwa hivi. Wanaozungumza leo hawakuwepo. Tumetengeneza mkakati imara, tumemtengeneza mkakati madhubuti uliokuwa sawa kabisa kwenda kukipeleka chama mahala pazuri kabisa, mahala sahihi kabisa. Sasa kama wanaamini wamerithi kutoka kwenye uongozi ambao tuliokuwepo sisi, tulipowashauri kwa nini walishindwa kutuita? Tulipowaomba tukutane, kwa nini wametukatalia? Kwa wakitoka nje wanaambia ndo wale waliandaa, sisi tumerithi tu. Kweli mmerithi? Tusikilizeni basi. Kama alivyosema naibu mstaafu mwenzangu, sisi tumekaa tunazungumza, tunawashauri. Sio kwamba tuwashauri, tunawashauri. Lakini ukiwashauri asubuhi, mchana wanakwenda kwa watu wanaambia amekuja kutushauri, eti tufanye 1 2 3, anatumika yule. Aka, haiwezekani kwamba eti sisi, yani kila anayewashauri anatumika tu. Sasa hivi ukiwauliza kitu chochote ni no reform no election. Jamani, chama kinahitaji kujiandaa, no reform no election. Jamani, chama kinakufa huku chini, no reform no election. Jamani, chama hakina fedha hiki, tutafuteni no reform no election. Yani kila unapogusa no reform no election, no reform no election, no reform. Ala, jamani, hiki chama kitaendeshwa na no reform no election peke yake.